Tulipokuwa tumekomea katika episode ya 9 ni mara baada ya kumshuhudia Mwamba Yang Mo akiwa anakumbuka kwamba kuna kijana alikuwa anamuomba msaada akisema amuondoe katika chama ambacho kinamtumikisha kufanya kazi za kishetani. Na tena walikuwa wamesaini mkataba wa kunywa damu za watu na kula nyama za watu ili mradi waendelee kuwa maarufu katika sanaa yao ya music. Basi siku ya tamasha ikawa imeweza kufika, Mwamba Yang Mo akawa yuko mbele. Sasa amefocus na music kwa sababu kwenye uigizaji kule ushetani mwingi. Na Mwamba aliposimama mbele za watu akasema inawezekana kuwa maarufu pasipo hata kutumia uchawi wala kujiunga na chama. Mungu anaweza akakusimamia, tusitegemee uchawi hata kidogo wakuu. Katika mitandao ya kijamii bana, taarifa zinakuja kwamba yale maneno ambayo Mwamba Yang Mo alikuwa anayaongea jukwaani yamefanya vizuri sana. Kila mtu alibaki ameshangaa, jamaa anazidi kuwa maarufu tu. Basi walianza kupokea mialiko mingi sana kutokea sehemu mbalimbali wakihitaji kundi la kina Yang Mo waende wakaperform katika mahoteli yao na makumbi makubwa. Lakini walikuwa makini sana raundi hii wasije kaingizwa mkenge. Bidada Kim alikuwa akimwambia Mwamba Yang Mo kwamba katika mashindano haya unatakiwa kuweza kushinda. Kumbuka baada ya kuyatimiza ndo Yang Mo wa kweli anatakiwa kurudi katika mwili wako, kwani alikuahidi kwamba unatakiwa kushinda katika mashindano hayo makubwa. Ni kweli kabisa, hata Mwamba Yang Mo na yeye akasema ni sawa kabisa, ndivyo ambavyo nilikuwa nimekubaliana na Yang Mo wa kweli kwamba nikimaliza tu kumtengenezea umaarufu mkubwa basi nitarudi katika dunia yetu. Lakini Mwamba alipogundua kwamba wako wawili tu katika chumba cha mkutano anaongea na bidada Kim, akaamua kumfuata pale pale alipo, akaanza kuongea naye kwa jirani. Sasa bidada kadi ambapo amesogelewa na Mwamba anajikuta anaogopa ogopa hivi. Sasa bidada Kim alipotoka tu pale kuongea na Mwamba Yang Mo, basi akaelekea kukutana na kiongozi ambaye anasimamia hilo shindano ambalo litakwenda kufanyika kubwa kabisa la kimataifa. Na mzee alipomuona meneja wa Mwamba Yang Mo amemfuata, akajua kabisa hao wameshajihadhari, kwa sababu kama wanakuja kujipendekeza sasa hivi hao hawajiamini na uwezo wao. Bidada kalikuwa kanaongea mengi, nimekuja tu kukujulia hali, nilikuwa nasema kwamba kutakuwa na makundi mengi sana watu watakaoshiriki kutokea kwetu. Mzee akasema sawa, najua kila kitu kimeandikwa. Sasa siku ya mazoezi ilipoweza kufika, Mwamba Yang Mo naye alikuwa amekusanyika katika vikundi mbalimbali vya madensa, lakini wale watu ambao ndani yao wanakuaga na mashetani walikuwa wanacheza vizuri sana. Kumbuka hichi ndio kikundi cha Mafreemason. Na Mwamba Yang Mo, kama unakumbuka, amewahi kuombwa msaada na yule bwana mdogo ambaye yuko ndani ya kikundi cha Freemason. Kiufupi bwana mdogo anahitaji kutoka humo. Lakini kuna mwamba mmoja anayefahamika kama Johnson ambaye mama yake yuko hospitalini. Mara nyingi anapomaliza mazoezi yake anaenda hospitali kwenda kumtembelea. Lakini siku ya leo alipokuwa ameelekea tu hospitali, anakutana na yule mwanamama ambaye ni mkuu katika lile eneo la kanisa. Na huyu mama kumbuka kwamba anashirikiana sana na yule Joe ambaye ni mkuu wa mashetani. Akawa anamwambia bwana mdogo kwamba naomba ujiunge Freemason, tutakufanya maarufu zaidi kuliko unavyofikiria. Lakini bwana mdogo akakataa. Na lengo la huyu mama kumshirikisha bwana mdogo ni anataka ajiunge huyu bwana mdogo kwa sababu ana urafiki na Mwamba Yang Mo. Atakapokuwa amejiunga huyu bwana mdogo itakuwa rahisi kumshawishi Mwamba Yang Mo pia naye ajiunge Freemason. Lakini bwana mdogo alikataa. Sasa wakati wa mapumziko ulipoweza kufika huku upande wa pili, Mwamba Yang Mo akawafuata wale vijana wa shetani akawaambia, hivi mnajua wenyewe ni mafreemason na umaarufu wenu umetokana na Freemason, mnakunywa damu za watu na mnakula nyama za watu pia. Na Mwamba haraka sana akawa anang'ang'ania kuwashika vichwa vyao ili lengo aweze kuwaponya, wakawa wanamzuia, lakini kwa namna fulani hivi akaweza kumshika kiongozi wao, na yule kiongozi akaanza kukumbuka maisha yake ya zamani. Na Mwamba akawa anakumbuka kwamba alikuwaga anaimba na familia yake ilikuwa ikimsupport sana katika uimbaji wake, lakini alipoweza kushtuka kwamba ni kama sasa hivi alikuwa anafanya kitu ambacho ni kama anaendeshwa, akakimbia akatoka pale ndani. Lakini Mwamba Yang Mo wakati anaendelea kuwatazama hawa watu akakumbuka kwamba hawa watu wote mastaa, hakuna hata mmoja aliwahi kusema kwamba wazazi wake wako hai. Kumbe bana, wazazi wao wako hai ila hawatakiwi kuwataja. Yaani ni watoto wadogo wenye pesa nyingi lakini wasioweza kuwasaidia wazazi wao wala kuwataja wala hawatakiwi kujivunia kwamba wana wazazi. Ndio masharti waliokuwa wamepewa. Na walikuwa wanamuhoji bwana mdogo mmoja kwamba we bana, unakumbuka familia yako? Jamaa hakumbuki kabisa, yani haelewi chochote kwamba ana familia. Sasa wakawa wanamuuliza ni nani ambaye aliwashawishi mara ya kwanza muweze kusaini huo mkataba. Sasa wakati Mwamba anaendelea kutoa siri za nani ambaye alikuwa amewashawishi kwenda kusaini huo mkataba, ghafla kuna mtu akajitokeza na akamvuta pale akamuondoa bwana mdogo. Sasa bwana we, ule muda wa mashindano makubwa ya kimataifa ndio unakwenda kuanza. KMA, yani Korean Music Award, tuzo za Kikorea ndio zilikuwa zinatangazwa wakati huu kwamba zitakwenda kuanza. Wasanii wote ambao watakwenda kushiriki walikuwa wamekula suti nyeupe hapo tayari kujiandaa kwa ajili ya kuingia katika tamasha la mashindano makubwa na kuweza kupokea tuzo. Lakini Mwamba alishuhudia kwamba Jangsu alikuwa ametoka nje. Hasa Jangsu, kumbuka, ndio hakuichaguaga hiyo njia ya kufuata, yani kujiunga na hao Freemason. Akawa anamwambia Mwamba Yang Mo kwamba jana Freemason wamenifuata nikiwa nimeenda kumtembelea mamangu hospitali na wakaniambia kwamba niingie katika chama. Sasa kwa kuwa Mwamba ametoa siri za Freemason alizokuwa amepewa yeye peke yake, walikuja wakurungwa wakiwa wamevalia mavazi yao bana, moja kwa moja akamwambia bwana mdogo, unatoa siri za chama. Basi Yang Mo Pale mwamba Jangso na akamficha katika chumba fulani. Na dakika chache mbele wasanii wote walikuwa wameitwa katika jukwaa. Wale waliopewa zawadi walipewa kwa sababu tu ya namna ambavyo wamefanya kazi ya muziki kwa muda mrefu, hususan lile kundi la Mafreemason. Lakini baada ya hapo kutakuwa kuna mapumziko, kisha wataingia kuperform hapa mbele. Na wakati wanajiandaa sasa kuingia katika stage ili waweze kuimba ili tuzo zile kubwa kabisa ziweze kutolewa, basi mwamba Yang Mu akasema, "Haya jamani, tuungane mikono kwa ajili sasa ya kuomba kwa ajili ya kuingia katika tamasha." Jamaa wakawa wameshikana mikono. Hasa ule wakati wameshikana tu mikono, jamaa akaendelea kuchapa maombi pale, zile nguvu zao za kishetani za kifrimason zikawa zinapepesuka humo ndani, yani zinapata shida. Macho yao ghafla yakawa yameweza kufunguka. Kumbuka waliambiwa wasije wakawasaidia wazazi wao, lakini wazazi wao walikuwepo hapa hapa katika hili tamasha. Hawa wasanii wanawatazama wazazi wao wakaanza kuwatambua na wakajikuta wanapata uchungu. Kwa hiyo sasa lile kundi la mafrimason waliokuwa wametawanywa tawanya akili zao, sasa akili zao zimeweza kurudi. Sasa mwamba Yang Mu ndio ikafika zamu yake ya kuanza kuimba. Ghafla lilitokea wingu jeusi likatanda ukumbini pote. We bwana we, kumbe mwamba makamu wa rais Joe ndo alikuwa anatimba eneo la tukio. Mwamba amekuja na kibesi kweli kweli, kwani amekuja na upanga. Siku ya leo anamtawanya mwamba Yang Mu yeye mwenyewe kwa mikono yake. Ghafla tu ukumbi ukageuka kuwa kituo cha mapigano. Mwamba Yang Mu akawa anakimbia kutokea katika lile eneo akisaidiwa na bidada Kim. Mwamba Yang Mu alijua balaa litakalokuwepo kwa bidada kukaa jirani naye, akawa amemweka pembeni, alafu yeye akaendelea kupambana na huyu mwamba. Lakini jamaa lilikuwa na nguvu sana, lilimpa kichapo kizito Yang Mu mpaka alianguka kutoka juu mpaka chini, akawa amezimia pale pale. Ili anakuja tu kufungua macho yake, anagundua kwamba amefungua macho yake katika ulimwengu wa malaika, lakini raundi hii amerudi katika hali ya malaika akiwa amefungwa minyororo. Jambo la kushangaza, mwanamke aliyekuwa anamwamini sana katika ulimwengu wa malaika ndiye aliyemsaliti. Sasa mtu aliyekuwa nyuma ya tukio, kwa nini mwamba ameweza kusalitiwa katika ulimwengu wake? Kumbe Yang Mu wa kweli ndio alikuwa amesababisha hayo mambo. Sasa kwa kuwa jukumu la malaika kule katika ule ulimwengu ambao mwamba Yang Mu alikuwa anatokea, ilitakiwa kuwalinda watu na kuwapigania, lakini kwa bahati mbaya mwamba Yang Mu wa kweli alipokuwepo kule wala alikuwa walindi watu, yani alikuwa ni mtu wa kuishi maisha ya bata tu. Kumbe bwana, katika huu ulimwengu wa Rambrali sio kwamba wamemsaliti, bali yule Yang Mu ambaye ni wa kweli ndiye alikuwa anawadanganya watu kwamba yeye ndio Rambrali. Sasa baadaye wakataka kumuua huyu Yang Mu ambaye ni Yang Mu feki, lakini mwamba akaudhihirisha uwezo wake wa kimalaika, kitu ambacho kikawashtua watu na kugundua kwamba huyu ndiye Rambrali wa kweli. Kwa yule aliyekuwepo sio wa kweli. Hasa Rambrali alipoingia katika eneo fulani hivi la ibada, alikuwa anaomba kwa muda mrefu. Ghafla akajitokeza mama mmoja hivi ambaye anahusika na ulinzi wa dunia, akiwa amechoka, amepigika makovu kama yote. Kumbe alikuwa ameshambuliwa na yule mfalme wa mashetani. Lakini jambo la kushukuru ni kwamba ushindi ulikuwa umeweza kupatikanika kwa hatua ya kwanza. Sasa tukirudi katika huku ulimwengu wa sasa hivi, mwamba Yang Mu wa kweli ndo ameamkia hospitalini. Kumbuka alikuwa ameanguka chini kwa kuzimia. Jamaa akafika tu duniani anaanza kusema, da ise, Mungu nisamee, nimefanya maasi makubwa sana katika ulimwengu wa malaika. Yaani nilikuwa nawadanganya usiku na mchana huko, wote walikuwa wananisikiliza mimi kwa lolote lile. Kumbe Rambrali wa kweli alikuwaga ni maarufu kule na mtu ambaye alikuwa anasujudiwa sana. Nilipogundua jambo hilo, ise, nimepita nao sana tu. Japokuwa hapo kwenye kupita nao ndo hatujamuelewa vizuri, sijui alikuwa anamaanisha kupita nao kivipi, lakini hivyo hivyo ulivyoelewa. Sasa bidada akimtazama huyu mwamba Yang Mu sasa hivi, yani hazihivi kabisa, anajikuta na miss yule ambaye ameondoka, yani mwamba Rambrali. Akawa anamwambia yule malaika mtoa roho kwamba naomba unipeleke huko ambako mwamba yupo. Sasa malaika mtoa roho baada ya kumpeleka kule kwa Rambrali ambako yupo, yeye akampeleka kuzimu. Bidada amefika, anashangaa anakutana na mama mmoja hivi sura ngumu kweli kweli. Basi walimsikiliza bidada Kim aliyekuwa anatamani kuingia katika ulimwengu wa kina Rambrali. Basi akaambiwa ili uende kule, utakapofika tu basi kumbukumbu zako zote zitakwenda kufutwa, alafu utakaporudi kumbukumbu zako za sasa hivi zitakwenda kurudishwa. Kwa hiyo bidada kule alikoelekea itakuwa kama vile ya kuenda na kurudi. Maana yake atakuwa hakumbuki kitu chochote kile baada ya kurudi katika dunia ya kawaida. Ni kweli kabisa, mwamba alikuwa tayari ameshatembelewa na bidada Kim. Bidada akawa ameweza kumkumbatia katika ulimwengu wake huo huo wa malaika. Sasa kuna mwanamama mmoja katika ulimwengu wa malaika huo huo akawa amechomoka pale na akashuka mpaka duniani na akaenda kumkaba Joe yule ambaye ni makamu wa rais, akachukua nguvu zake zote. Baada ya kutoka kwa Joe akanyosha moja kwa moja kwa yule mama anayeshinda kanisani, kaanza kumpa maagizo kwamba anataka watu wengi sana wajiunge katika chama, kwa maana watu wajiunge Freemason. Kumbuka huyu mwanamama ndo alikuwa anashawishigi vijana waweze kujiunga ndani ya Freemason ili wapate umaarufu. Kumbe nafsi zao huwa zinachukuliwa kwa ajili ya huyu mama kuweza kujipatia nguvu. Halafu mbaya zaidi ni kwamba mama mwenyewe kumbe anatokea kule katika ulimwengu wa malaika, kwa ni kama muasi fulani hivi, na anaamini kwamba kama atakuwa na nguvu nyingi atakwenda kupambana na Ramblali yule katika ulimwengu wa malaika. Sasa kwa kuwa huyu mama naye ni muovu, akasema sawa, ngoja niendelee kuwashawishi vijana kuhakikisha kwamba anaingia ndani ya chama. Sasa mtaalam Lambrali naye akatoka katika Ulimwengu wa malaika akaelekea mpaka kule kuzimu, akawa anapata siri mbalimbali hivi. Sasa siri alizokuwa anapewa ni kwamba kadri anavyozidi kutenda matendo mema ndivyo ambavyo ulimwengu wa shetani unazofika zaidi. Hasa mwamba akawa anawaza hayo matendo mema atayatendea wapi ikiwa tayari ameshaondoka katika ulimwengu wa wanadamu, akarudi kule kule katika ulimwengu wa malaika, na hapa akaweza kumkuta bidada Kim pamoja na yule malaika mtoa roho. Lakini awamu hii jamaa alikuja akiwa amenuna, yani ni kwamba haongei na yeyote yule. Alafu mshikaji alivyo na sifa akasafiri kutokea huko huko katika ulimwengu wa malaika moja kwa moja mpaka duniani, akamkuta sasa yule Yang Mu wa kweli, akaanza kumpiga, akasema wewe mshenzi, umefika duniani kwangu kule umeharibu mambo yote, umeenda umedanganya watu kule, umewaambia kwamba mimi ni mtu mbaya, wameanza kunichukia, yani umefanya mambo makubwa sana kule yani. Lakini ghafla eti Yang Mu akabadilika akawa mtu fulani hivi mzee mzee tu. Kumbe mwamba alikuwa ametokea kule katika ulimwengu wa malaika, amejibadilisha sura, amekuja katika umbile la mwamba Yang Mu. Na walivyokuwa wanamuoji jamaa akasema, unajua mimi nilikuwa napenda umaarufu kwa sababu Yang Mu alikuwa anatusimulia kwamba yeye ni maarufu sana huko katika dunia. Kwa hiyo sisi wenyewe tukatamani kuwa maarufu, ndio maana nikaja katika sura yake. Hasa mtihani unakuwa ni mmoja tu, Yang Mu wa kweli yuko wapi? Ikiwa huyu aliyekuja kumbe ni mzee ambaye yuko katika ulimwengu wa malaika, Yang Mu yeye ameachwa wapi? Tukutane katika final episode itakwenda kutupa majibu ya nini kitakachokwenda kujili.